Nikwambie kitu. Lazima tuzungumze ukweli. Hakuna watu ambao wananikera. Yaani hakuna watu wananikera ndugu zangu kama viongozi. Moja, kinachoniuma zaidi, kwa nini rais wangu mimi anajua kabisa ambapo ni top Mo anajua kabisa watu marais sio wa bodi, sio marais wa wanachama wanafanya vibaya, wewe unatoa pesa. Kama unatoa pesa unataka mambo mazuri. Kama unatoa pesa mambo yanakuja mabovu, kwa nini usiwaingue watu kama wale? Kwa sababu wale pale wamekalisha matumbo yao wanapiga pesa.
Kina nani amekalisha matumbo tena?
Mimi lazima niwataje bwana, Try Again na Mangungu wanatuzingua. Kwanza na isitoshe lazima tuzungumze ukweli. Kama Mo anataka mambo mazuri, wale watu wangeshawaingua. Kwa kuwa na yeye anataka mambo mabaya ndio maana anashindwa kuwaingua. Angewaingua mapema.
Kwa hiyo mashabiki hamumtaki Try Again na Mangungu.
Mimi lazima nizungumze ukweli. Hata Mo mwenyewe ambaye ni rais wangu mimi akijichanganya bana, atuachie timu. Ni mara 10 tuumie mwaka mmoja, mwaka unaofuata tufanye vizuri. Lakini sio tunazidi kuumia miaka yote na yeye akiwepo pale pale anaona, na yeye anachangia. Lakini lazima nizungumze ukweli, mimi ni Simba lialia, naipenda sana Simba. Lakini kutokana na vitu anavyovifanya Mo sio kweli. Katuletea CEO, CEO gani anakuja kutuletea? CEO mfukoni. Wewe Kajula mtu bana. Wewe Kajula katoka huko, kaja hapa Simba kutafuta kula. Hana kigeni, alipotoka ovyo na kaja sehemu nzuri kaja kutuharibu.
Sio kwamba Simba tu ndio wanapitia wakati mbaya, uongozi hauna shida.
Mimi lazima nikwambie kweli ndugu yangu. Simba sasa hivi mbona iona hii? Hii Simba ni nzuri sana. Tena wachezaji hawana matatizo. Lakini kutokana kama sasa hivi ninavyokuambia, matawi ambayo anafanya kazi matawi matatu tu. Tawi la kwanza ni Mpira Pesa, tawi la pili ni Mbezi, tawi la tatu ni la Mbagala la Mzaramo. Muda wote wanazunguka na vingoma wanapiga. Wote tufanyage hivyo. Simba mimi naijua. Simba matawi yote yangekuwa kitu kimoja, tungekuwa kwa tukae kitu kimoja, tuungane wote. Simba hakuna timu ambayo inatusumbua. Unasikia ndugu zangu, lazima tuzungumze ukweli, tusifichane. Matawi ya Simba yote yamekaa pembeni, hayana kazi. Lakini angekuwa na kazi kama zamani, mimi nakwambiaje bana, kuna timu gani ya kutufunga si hapa nyumbani? Anakuja Al Ahly, wanachukua timu wanaipeleka Zanzibar, ya kazi gani? Simba sasa hivi hatujafikia kwanza kuitoa timu naipeleka sehemu nyingine. Kama ni upigaji watuambie. Mangungu yule pale hana issue, Try ndo hana issue kabisa. Haya, baba mwenye nyumba ambapo ni Mo yupo. Badala ya kuzungumza au kuwaingua watu ambao wanakula hela ovyo, na yeye kanyamaza. Na yeye yupo kwenye mkumbo kama ndio hivyo, kama yupo kwenye mkumbo atuachie Simba yetu. Simba hii sio ya babake mzazi wala sio mamake mzazi. Tuseme ukweli.
Na akiwaachia Simba yenu nyewe mtafanyaje?
Yes, mara 10 uhangaike mwaka mmoja. Ukishangaika mwaka mmoja, Simba ina kwanza watu ambao wanataka Simba ni wengi, wala haina kificho. Wengi sana watu wanataka Simba. Tushasikia kuna Mchina ambao ana zaidi ya bilioni 60 na kitu. Simba sasa tushapaa. Simba sio sasa bilioni 20. Hizo hela zake za nyanya ambazo mwanzo mwanzo tulikuwa tunahangaika nazo sasa tuzitaki. Yeye sasa hivi ajiongeze, ajue kabisa sasa hivi mashabiki tumechoka, tunataka muungano wa matawi. Kwani tunamuita kwenye vikao matawi yote yaje tuungane, hataki. Kwani haya matawi matatu yana maslahi na kama na maslahi nao waseme. Lakini sisi inatuma watu wa Simba, tunazungumza ukweli. Mimi popote ninapoitwa nitazungumza ukweli. Mo kama una vipi, atuachie Simba yetu.
TV3, TV3, game on.